Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Wabaya, hapa tuko kwa Markaz Ummu Khalid katika eneo la Utange, na tuko hapa kwa minajili ya kuja kutembelea mradi wetu wa wakfu. Kama mnavyoona, hili ni jengo la wakfu, chini ni nyumba za kukodishwa watu, ili pesa itakayokupatikana kupitia kodi ya watu iweze kuendeleza markaz, na juu ni dom, litajengwa dom, sehemu ambayo watoto wa madrasa ambao ni boarding hii watakuwa wakilala hapo juu. Kwa hivyo tuendelea kuwapongeza mandugu zetu wote wale ambao ni sababu ya kuweza kulifikisha hili jengo hapa lilipofikia. Kwa hivyo tuendelea kuwarai na kuwaomba ndugu zangu watazamaji watupenda, tuendelee kuchangisha ili tuweze kukamilisha na tabaka ya juu. Tutakapo kulikamilisha hili jengo kikamilifu, basi bila shaka jeza yenu mtaipata kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na gharama ya kulikamilisha jengo letu hili ni takriban shilingi milioni 3 kama alivyotuambia fundi wetu ambaye yeye ndiye aliweza kuliendeleza jengo hili kuanzia litiwe msingi mpaka hapa lilipofikia. Yeye ndiye aliyelisimamia kwa upande wa ujenzi. Basi tuendelea kuwaambia ndugu zangu watazamaji watapendwa, kama tulivyoweza kulifikisha hapa ili jengo, basi tufanye bidii tuhakikishe tumeweza kulikamilisha. Lakini pia ndugu zangu watazamaji wapendwa, hiyo shilingi milioni 3 si tu itakamilisha jengo la juu, lakini pia jengo hili la chini ambao ni hizi ni nyumba ambazo zitakuwa zikikodishwa watu, pia bado hazijakamilika hivyo. Tusije tukaona kwa nje mkaona kama zimekamilika, bado hazijakamilika. Bado palasta na baadhi ya mambo ambayo ni madogo. Kama tunavyoona hakujawekwa palasta, ingawa watoto wale ambao tutarajia jengo la juu likikamilika wafaa walale juu, hivi sasa wanalala hapa. Kwa hivyo tutafurahi iwapo mutachangisha kwa haraka ili tuweze kulikamilisha jengo letu hili la chini na pia tuweze kulikamilisha jengo la juu. Hivi sasa wameanza watoto wa madrasa, watoto boarding kulala kwenye rooms hizi, ingawa wao hawafai walale hapa, wao wafaa walale juu. Baada ya jengo litakapokamilika la juu, basi tutafurahi watoto wetu kama hao waweze kuhamishwa juu. Na huku kushaanza kutoa palasta, lakini bado rangi taa.